KTN News, Michezo.
Baada ya kumaliza kwenye nafasi ya nne msimu uliokamilika katika ligi kuu ya kandanda nchini, kocha mkuu wa klabu ya Nzoia Sugar Salim Babu ametoa hakikisho kuwa bado ana mkataba na klabu hiyo na katu hataondoka kwenye klabu hiyo hivi sasa. Babu ana imani kuwa atakuwa na matokeo yatakayofana hata zaidi msimu ujao.
Rumors ziko nyingi kila mahali, rumors ziko ukiangalia mara Bandari, mara Police, mara sijui timu gani, kuna FC walikuja, mara KCB. Rumors zimekuja nyingi sana but lakini mi bado niko na contract Nzoia, so akili yangu yote bado iko Nzoia, so unless kama itakuja baadaye, hiyo tutaongelea baadaye, lakini si kwa saizi bado mimi niko Nzoia, niko na contract na Nzoia, so acha mimi na work Nzoia tu bado. So kulose mchezaji mmoja, kulose wachezaji wawili, na sioni kama itakuwa shida kubwa, kwa sababu kuna vijana bado wako wamemaliza shule wanaweza cheza huko. Huko Western kuna wachezaji wazuri sana kabisa. So kulose mchezaji si shida sana huko Western. So tunapata mchezaji mwingine ata replace tu huyo tu, na tutapata tena mwingine mzuri kumshinda hata huyo. So hiyo si shida sana. Tuliprepare vizuri season tuka juu last season tulifanya relegation. So tukaamua hii season lazima tuprepare vizuri, tusikue kila time Nzoia ina fight relegation. So tukakaa chini vizuri, hata kama kuna problem ya financial iko problem but lakini tulikaa chini tukasema wachezaji lazima tujitolelee na tuwork tu vile natakana, juu hao watu wanacheza pia ni sawa na sisi. So tukaamua tucheze vizuri, so tukasema tutapambana. Hatukusema tunataka title tukianza league, lakini tukasema tutakuwa kwa hizo timu ziko huko juu. So ndo kapata pia vitu zetu vile tulikuwa tunataka zikawaka na kila kitu kaenda vizuri vile sisi tunataka. So na hope kuna time kidogo pia tulikuwa tunafaa tukue champion but lakini ikateleza bahati mbaya. So na hiyo ndio football pia. So next time nafikiri itakuwa better kushinda hivi vile imekuwa saizi.
Kaunti ya Kericho ime